Leo nitakuwa na mada yangu fupi tu, sawa jamani, inahusiana na masuala ya ardhi, mirathi, lakini pia na nini na ndoa. Kwanza kabisa napenda tufahamu kwamba swala la umiliki wa mali halibagui. Swala la umiliki wa mali halifanyeje? Halibagui. Mwanamke au mwanaume ana haki ya kumiliki nini? Mali, ili mradi hiyo mali anaipata kihalali. Sawa jamani, eh? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo bibi hapo, kijana hapa, unaruhusiwa kumiliki nini? Mali, lakini umepata kihalali, sawa eh? Lakini sasa umilikaji wa hizi mali una namna yake, sawa jamani? Hizi mali unazozimiliki zina namna yake, lakini kwa mada ya leo nitazungumzia hasa umiliki wa nini, wa ardhi. Bila shaka wote tuna ardhi, si ndio? Eh? Kuna mtu ambaye hana ardhi hapa? Sababu tunapotoka tumejenga nyumba kwenye nini? Kwenye ardhi. Tunalima kahawa kwenye ardhi, si ndio? Mahindi yanalima kwenye ardhi na mazao mengine yote ambayo sisi hapa Mbozi tunalima, si ndio? Eh? Sasa hiyo ardhi mtu anaweza akaipataje? Namna gani mtu anaweza akapata hiyo ardhi? Kwa mujibu wa sheria, sheria inatuongoza kwamba mtu anaweza akapata ardhi katika njia zifuatazo. Moja, anaweza akapata ardhi au hilo shamba, sawa, kwa njia ya kununua. Kwa njia ya kufanyeje? Ya kununua. Mimi naweza nikatoka Mlowo nikaja Msanyiwa, si ndio? Eh? Nikaeleza jamani, natafuta shamba la kununua, nikampata mwenye shamba akaniuzia. Kwa nikinunua ile shamba tayari ile shamba linakuwa ni mali yangu, sawa, na ni la nani? La kwangu. Lakini nimelipataje? Nimelipata kwa njia ya kufanyaje? Ya kununua. Hiyo njia ya kwanza. Tumeelewana jamani? Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, mtu anaweza kupata ardhi kwa njia ya kurithi. Kwa njia ya kufanyaje? Ya kurithi, kwamba baba, labda baba au mama walishakufa, wakiwa hai walisema kwamba nitakapokufa shamba au hiki kitakuwa ni cha kwako wewe, endapo utafanyaje? Utakufa. Kwa mtu anaweza akapata ardhi kwa njia ya kufanyaje? Ya kurithi. Sawa jamani, tuko pamoja?
Ndiyo. Ndiyo.
Akina mama mnanielewa eh? Ehe. Lakini njia ya tatu, mtu anaweza akapata ardhi kwa njia ya kupewa kama zawadi. Umewahi kuona hicho kitu?
Vipi?
Mnakifahamu eh?
Ndiyo.
Eh, kama zawadi. Ya unasema mimi kwa hiari yangu mwenyewe nimeamua pasipo kulazimishwa na mtu yoyote, naamua kwa hiari yangu kutoa sehemu ya shamba langu lililopo kijiji fulani, sawa, sehemu fulani, nampa mwanangu au nampa fulani kama nini, kama zawadi. Ukishatoa hivyo, huyo mtu ambaye atapewa, tunasema hilo shamba ni la kwake, kwa sababu amefanyaje? Amepewa. Amelipataje? Pataje? Kwa njia ya nini? Ya zawadi. Tumeelewana hapo jamani?
Ndiyo.
Tuko vizuri?
Sawa.
Mmenielewa eh?
Ndiyo.
Lakini hizi mali tukizungumzia mashamba, kuna wakati wanafamilia, yaani tukisema mke na nani na mume, si ndio eh? Mke na mume mmeoana leo, mlioana mkiwa hamna mashamba, au kila mtu alikuwa ana mali zake huko, ana gari lake, ana shamba lake, si ndio eh? Mmekuja mmekutana, mmeoana, si ndio eh? Zile mali ambazo kila mtu alimkuta nazo mwenzie, sawa jamani? Kama ni mashamba, tunasema zile mali ni za mtu mmoja mmoja binafsi. Kama mume alioa akiwa na mashamba, tunasema ile mashamba ni ya kwake, na alimuoa mke naye mke amekuja akiwa na gari, lile gari ni la mke, hilo sio la kwenu wote. Lakini baada ya kuwa wote ndani, sawa jamani, mkaanza kuishi na mkafanikiwa mkapata mali, zile mali tunasema ni mali za wana ndoa. Tunaelewana jamani? Ni mali za wana,
Ndoa.
na kwa kuwa ni mali za wanandoa, maana yake Lazima kuwe na ushirikishwaji katika namna bora ya nini, ya utumiaji wa hizo mali. Kama mnaamua kuuza, si ndio? Maana yake lazima wote wawili mfanyeje?
Hapo unazungumzia kwamba kulingana na ile mali ambayo mmeshakusanya mkiwa kwa pamoja, inatakiwa baada ya siku kwa kuvuna, inatakiwa mtakaa namna ya kuifanyia kazi ile mali.
Kwa mfano mna shamba, mnataka kutoa zawadi kwa mtoto, ni nani ambaye anatakiwa kutoa hiyo kama zawadi? Hujaua bado? Lile shamba lenu lile shamba lenu ndio mlipata kutoka kwenye ndoa. Sasa unataka utoe sehemu ya lile shamba kumpe mtoto. Anayetakiwa kutoa lile shamba ni nani? Ni baba, ni mama?
Baba.
Mwingine?
Shamba ambalo mmetafuta wote, baba na mama amezalisha na mtoto wa kwenu, inabidi wazazi mkae mjadiliane, mkabidhi mtoto mkiwa wote baba na mama, kwa sababu vile vyote mmetafuta na mtoto wa kwenu, kwa wote mnatoa hiyo zawadi kwa mtoto wenu.
Asante. Kati ya jibu alilotoa huyu na huyu, lipi ni sahihi mzee?
Yote ni sahihi.
Asante. Ehe. Wewe kwa mtazamo wako alichokisema huyu na alichokisema huyu, kipi ni sawa? Njoo, sogea.
Kwa mtazamo wangu, alichoongea huyu na yule yule yupo sahihi,
Njoo, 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 usiondoke. Kwa nini?
kwa sababu ile mali ilitafutwa kifamilia au kindoa. Wanapompa mtoto lazima waitane, wajadiliane, waliweke sawa, ndio wampe mtoto.
Asante sana. Jamani, alichokizungumza ndugu yangu hapa ndicho sahihi, kwa sababu ni ya kwenu wote, si ndio jamani? Biblia inasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, na mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, mwanamke atamfuata mume wake, wataungana na watakuwa mwili mmoja, si ndio? Kwa hiyo lazima wakae mezani wote pamoja. Sasa huku mnalima kahawa, si ndio? Na mahindi. Lakini tunaona mnaanza mwanzo, mnaandaa shamba, mnapalia, mnapiga dawa, si ndio? Inafika hatua mnavuna, mnaenda kuuza. Je, baada ya kuuza ni nani mwenye jukumu la kupanga matumizi ya kile mlichokipata kutokana na yale mauzo ya kahawa?
Asante.
Kwa wewe unavyoona ni nani? Mama, baba?
Tunarudi nyuma tena kule kule kwamba lazima mkae na mama na baba ndio mpange mpango ya kufanyia kazi.
Hivi jamani, mnaelewa eh? Kwa hiyo kumbe kile mlichotafuta pamoja ni cha kwenu pamoja mpaka kwenye nini? Kwenye matumizi. Lakini mmeona mwasilishaji wa kwanza amesema hapa, utafiti waliofanya ionekana kina baba huku mnaanza na kina mama kwenye shughuli za uandaaji wa shamba, mnapanda, mnamaliza, mkienda kuuza, afande amesema huwa hamrudi, mnaongeza wanawake wengine. Jamani, tunaelewana? Kwa tafsiri hiyo na sheria za nchi yetu inakukataza ukifanya hivyo unakuwa umetenda kosa. Sawa pendwa? Pamoja na kosa hilo tu, lakini pia ni ukatili wa kijinsia. Sawa eh? Kwa sababu yule mwenzio utamweka kwenye hali ya kufikiria muda wote kwamba tulianza wote, tumeandaa wote, imefika mpaka saa hizi ameuza, baadaye anaenda kuoa. Sawa, akili yake itakuwa tayari imeshapata nini, imeathirika, si ndio jamani? Akina mama mpo huku huku, je, vipi?
Kwa kina baba, nataka nisikie kwa kina baba. Huyu hapa. Huyu dada, huyu hapa, huyu mama. Njoo. Kwa niaba ya wenzio, huku mkivuna kahawa au mahindi mkienda kuuza, nani anapanga matumizi? Unavyojua wewe na unavyosikia kwa majirani na rafiki zako.
Tunakaa tunapanga kwa pamoja.
Kwa hiyo huku tatizo hamna. Eti kina mama eh? Huku kwa kina baba huku ni oye eh? Wanazingatia eh? Eh? Huyu sidhani huyo. Wewe mbona umecheka? Swali langu ulisikia eh? Ehe. Hebu sasa tuambie huku ikoje?
Asante, nashukuru. Ni kweli mnaanza, naitwa Sister Edson Tuli. Ni kweli mnaanza pamoja na mwanaume katika shughuli zote, sana sana katika kahawa ndio linaumiza sana akina mama. Anaanza kuchuma, atachuma. Ninashukuru kama alivyoongelea swala mmeongelea habari za kahawa, mnachuma pamoja yale maudembe yale, mama atakuwa anajitwisha mavisege manini kwenda kuosha, lakini muda utakapofika wa hela haleti mezani, ambapo ndivyo mmegeuza kwamba inabidi tukae mezani tujadili, bwana, kitu nilichopata shambani sisi wote ni hiki hapa, ndio tuanze kupanga ratiba. Lakini akina baba wengi hawana hilo. Hilo ni kweli, hata akina mama wataunga mkono kwamba ni kweli, ila akina baba wanaanza kuchepuka, anaanza kuchepuka. Mara ukimuuliza wewe bwana, hela ile tuliyouza kahawa, anakwambia kwani umeiona wapi? Hela imeisha. Amenunua mbolea mifuko miwili, muda unafika wa kilimo hana mbolea. Kwa hiyo mimi nasema kwamba akina baba swali la unyanyasaji wanalo.
Asante sana. Kumbe mlikuwepo. Mlikuwa msemi.